Pasipo na njia unaitengeneza njia. Pasipo na njia unaitengeneza njia. Pasipo na njia tengeneza njia. Dunia imeshindwa, madaktari wamejaribu, nao pia wameshindwa. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawasalimu katika jina la Yesu. Nimependa maombi haya tuyafanye usiku sana, kwa sababu ndio muda ambao watu wengi nafsi zao zinafanyishwa kazi katika ulimwengu wa roho wa giza. Shetani anafanya kazi pale unapokuwa umelala usingizi. Pale ndio anapofanya kazi na mtu. Pale ndio anapofanya kazi na nafsi ya mtu. Hawezi kufanya kazi wewe ukiwa mzima hivi. Anasubiri ulale ili aweze kukuteka na kufanya kazi pamoja na wewe. Kwa hiyo ninataka kuingia kwenye maneno mafupi, alafu tuingie kwenye maombi. Tuingie kwenye maombi ya kukomboa nafsi yako popote ambapo inakuwa imekamatwa. Kwanza kabisa nataka ujue nafsi ni kitu gani. Kwa sababu mwanadamu ana vitu vitatu. Mwanadamu ana mwili huu unaouona. Mwanadamu ana nafsi ambayo haionekani, ina bodi, iko ndani. Alafu mwanadamu pia ana roho. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ndiyo inayounganisha mwili na roho. Nafsi ndio inayounganisha mwili na roho. Kwa hiyo nitasoma kwa kifupi fupi sana maandiko. Ukisoma kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Biblia haisemi mtu akawa roho hai, bali inasema akawa nafsi hai. Kwa hiyo uhai wa mtu uko kwenye nafsi yake. Vitu vingi ambavyo mtu anaweza akavifanya vinatoka kwenye nafsi. Amini, au vinaongozwa na nafsi. Unapoona mtu ametenda vitu kwenye mwili, nafsi ndiyo iliyo alau yule mtu afanye vile, ndiyo iliyoruhusu yule mtu afanye vile. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza ikamfanya mtu akawa chochote. Nafsi ya mtu inaweza ikamfanya mtu aweze kuwa wa namna gani. Haleluya. Kwa hiyo nafsi ya mtu inaweza ikawa kifungoni ili mfanye mtu aweje. Kama nilivyokuambia kwamba nafsi ya mtu inaweza kumexplain mtu kwamba huyu ni mtu wa namna gani. Kwa nini sisi tunakuwa tunajua umefungwa na kitu fulani? Kulingana na vitu ambavyo unavielezea, na kuna vitu ambavyo wewe kama wewe unaviona kwamba haviko sawa kwenye maisha yako. Kwa hiyo ni nafsi yako ndiyo ambayo inatambulisha kwamba either kuna strange spirit ambayo iko ndani ya huyu mtu. Haleluya. Nitasoma tena kitabu cha Zaburi, Zaburi 142 mstari wa 7. Biblia inasema hivi: uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Nafsi yako inaweza kuwa kifungoni Daudi anajua kabisa kwamba nafsi yangu iko kifungoni. Ndani ya nafsi ndimo kunakowekezwa vitu, aidha na ulimwengu wa roho wa giza au na ulimwengu wa roho wa mwili, amini wa Mungu. Kwa hiyo ule ulimwengu wa roho wa Mungu utawekeza vitu vyake kwenye nafsi. Mtu atasukumwa kuomba, mtu atasukumwa kusoma neno, mtu atasukumwa kutenda yaliyo mema, kwa sababu nafsi yake inaongozwa na imekamatwa na uweza wa Mungu mwenyewe. Pale ambapo unashindwa kuomba, unashindwa kabisa, unajaribu unashindwa, maombi yaendeki, kwanza uwezi, yani unafikiria, yani ujue ni nafsi imekamatwa mahali fulani, haiwezi kuyatenda yaliyo ya Mungu, hairuhusiwi kufanya yaliyo ya Mungu. Imekamatwa ile sehemu ambayo itende yale ambayo yeye anataka yatende, shetani au vifungo vyovyote vile. Nafsi ya mtu inafungwa kiasi kwamba hata anasikia neno la Mungu, anaatendi kanisani, kila kitu halipenyi, halipenyi kwa sababu nafsi imefungwa, hakuna mpenyo hata kidogo. Nafsi ya mtu inafungwa ili yule mtu asiwe na amani, ili yule mtu asiwe na furaha, ili yule mtu asiwe na raha. Ndio maana Daudi anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. Daudi alijua nafsi yake ikiwa salama, mambo yote yatakuwa vizuri. Kwa hiyo nafsi yako mpendwa ikiwa salama, kila kitu kitaenda vizuri. Ndio maana utakuta kwamba huna raha hata kama umeokoka, huna raha. Acha raha ya vile vitu vinavyoonekana. Kuna wengine hawana raha kabisa, yaani hata akikaa hivi hana raha. Kwa nini hana raha? Kwa sababu nafsi yake iko kifungoni. Haoni raha ya wokovu, haoni raha ya Yesu, haoni raha yoyote. Nafsi iko wapi? Ipo kifungoni. Kwa hiyo nafsi ikiwa kifungoni, inakuwa iko sehemu inataabika, inakuwa iko sehemu inateswa, inaonewa, ni kama imezulumiwa. Na nafsi inaweza ikafungwa na vitu vingi sana. Yaani kuna milango mingi sana ambayo inaweza kuruhusu nafsi ya mtu ikafungwa, mingi sana ambayo wewe huwezi kutegemea. Ndio maana maombi ya kuikomboa nafsi yako ni vitu ambavyo unafanya hata wewe mwenyewe personal ukiwa unaomba kwamba ninakomboa nafsi yangu, ninaikomboa nafsi yangu, ninaitoa nafsi yangu, ninaikomboa nafsi yangu kutoka kwenye vifungo. Yaani ni jambo ambalo huo unalifanya wewe mwenyewe kila siku, kwa sababu nafsi inaweza ikakamatwa hata na maneno. Yaani watu wakikaa kikao wanakusimanga wana vibaya, nafsi inakamatwa, kwa sababu shetani anasikiliza yale maneno, anayakamata na kuyashughulikia. Tutaona kama atafanikiwa. Yaani yule, yani nakwambia hii siku hizi anajidai kama nini amefanikiwa, anajidai sijui nini na nini na nini. Yaani natamani asifanikiwe, yaani natamani si waachane, yaani natamani, yaani anavyosema vile, tayari nafsi yako inakuwa kifungoni, iko kwenye mawindo, inawindwa na adui ili atimize yale maneno ambayo ni yamefanywa vibaya. Kwa hiyo nilishakwambia, kinywa chochote kikitamka maneno mabaya juu yako, ulimwengu wa giza unayachukua. Kinywa kikitamka maneno mazuri juu yako, ulimwengu wa roho wa Mungu unayachukua. Ndio maana mtu anaweza akakutamkia baraka na kweli ukapata baraka. Lakini watu wakikutamkia maneno mabaya, tayari nafsi yako inafungwa, inakuwa kifungoni. Kwa hiyo unaweza ukawa uko ndani ya wokovu, lakini huna amani, huna raha, nafsi imefungwa sehemu. Uko Tanzania, kama kuna watu wewe hujui, lakini wapo wanafanya matambiko, wanafanya sijui vitu gani huko kwenu kijijini. Wewe unaota huko kule sijui kijijini wapi huko, sijui Singida, sijui wapi. Nafsi kule ndio iliko kuna vitu. Yaani unapozidi kuomba usiogope. Unajua kuna wakati mwingine unaweza ukawa uko kwenye maombi unaomba na kwa muda mrefu tu, Lakini ukaoneshwa labda huko huko kijijini, utasema Mungu wangu, mtumishi aliwahi kusema siku moja ukiota huko kijijini umefungwa kule. Hapana, wakati mwingine Mungu anakuambia shughulika na huko, kuna kitu bado hakijakaa vizuri, kwa sababu kadri unavyozidi kuomba vitu vinazidi kufufuka, vinafufuka, yani vitu ambavyo wengine ulikuwa huvijui vinafufuka, vinatoka, vinakuonyesha namna gani ulimwengu wa giza ambavyo kuna vitu ambavyo bado havijakaa sawa. Ndio maana wokovu ni kuomba kila siku. Kadri unavyozidi kuomba ndio kadri unavyomuona Bwana, ndio kabla unavyozidi kufunguliwa. Na deliverance ni maisha yako. Mimi kila siku lazima niombe maombi ya kukomboa nafsi yangu, ya kukomboa miguu yangu, ya kukomboa mikono yangu, ya kukomboa fahamu zangu. Yaani vile ambavyo mimi nawafundisha siku moja nyinyi, kama hutaendelea shauri zako, lakini unaweza ukaomba ukavijumlisha vyote kwa pamoja. Haleluya. Kwa hiyo Daudi anasema uitoe nafsi yangu kifungoni. It means nafsi inawekwa kifungoni. Kwa nini nafsi inawekwa kifungoni? Kwa sababu nafsi ndiyo maongozo ya mtu yanapokaa mule. Mungu akiikamata nafsi yako yataongozwa ya kimungu kwako. Adui akikamata nafsi yako yataongozwa ya kiadui kule. Kwa sababu kule ni kama niseme nini? Kwa Kiswahili wanaita kule sehemu ambapo wanafanya usajili, mfano umeenda mahakamani, masijala. Ni kama masijala ya kusajili vitu. Kwa hiyo nafsi yako ikifungwa itasajili vitu vibaya. Nafsi yako ikiwa na Mungu itasajili vya kimungu. Kwa hiyo pale unapojikuta siku nyingine huwezi kuomba, ujue kabisa nafsi yako imekamatwa. Nafsi inaweza ikakamatwa through ndoto. Ndio maana unapoota ndoto, mtumishi, nimeota si ndoto, nakwambia anza kukomboa nafsi yako. Kuna mahali imeshika, umeota umekamatwa sehemu mpaka umeshtuka usingizini, haujachomoka ile sehemu. It means nafsi bado iko pale. At least ukiamka ukaota ndoto mbaya, umeshikiliwa sehemu, umekamatwa sehemu, lakini ukaamka umetoka kule, it means maana yake kwamba umeweza kutoka. Lakini ukiamka, omba chochote ambacho kimeingia kulingia kupitia yale mazingira, kipo ambacho wamekiingiza kwa siri. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kabisa. Kwa hiyo nafsi inaweza ikafungwa hata kwa maneno. Nafsi inaweza ikafungwa hata kwa wewe mwenyewe, kwa kuongea kwako wewe mwenyewe. Tukisoma kile kitabu cha Numbers ambayo ni Hesabu. Samahani dakika moja, kuna mtu nimemkumbuka hapa. Okay. Kwa hiyo nafsi yako inaweza ikafungwa hata kwa wewe mwenyewe. Yaani wewe mwenyewe ukajifunga nafsi yako kwa maneno ya kinywa chako. Na watu wapo wanaoweza kufunga nafsi yao kwa maneno ya kinywa chao. Kwa hiyo tunagundua kabisa kwamba kwenye nafsi ndipo ndio kiunganishi cha roho na mwili. Yaani nafsi iko katikati, iko katikati. Yaani kama hivi mimi nilivyo, huu si mwili wangu mnauona, roho yangu si iko ndani, lakini kinachounganisha roho yangu na mwili ni nafsi. Ndio maana Mungu anasema akampulizia mwanadamu nafsi hai. Hakusema akampulizia roho hai, nafsi hai. Kwa hiyo nafsi ndio inayobeba kiwango kikubwa sana cha kukontrol maisha ya mtu, na ndio maana adui anafunga kwenye nafsi, kwa sababu akifunga nafsi yako amekamata maisha yako. Akifunga nafsi yako amekamata nafsi yako, amekamata maisha yako. Usione watu wanaenda kwa mganga anakuroga. Mganga kinachochukuliwa kule ni nafsi yako. Ni nafsi yako ndio inayoshughulikiwa kule. Kwa hiyo nafsi yako ikishughulikiwa, kama mtu kaenda kufunga kwamba uharibikiwe biashara, Uharibikiwe si ndoa, si uharibikiwe kazi, ni nafsi inasemeshwa kule, kwa sababu ndani yake ndio kunaibuka kitu. Unashangaa tu umemjibu vibaya bosi, umefukuzwa, unaanza kujilaumu, lakini kuna watu wameshashughulika, nafsi ikapanda kitu kibaya ndani yako, ukashangaa wewe ni mtoto mtiifu, lakini sio ukapata tu maasila ya ajabu ajabu ukajibu vibaya. Wewe ulikuwa ni mtu mzuri ndani ya ndoa, mko vizuri na mme wako, nafsi kisha kamatwa ya kwake, ghafla anabadilika, anakuwa ni mtu mbaya, hakumbuki tena vyote vyema vya zamani, hakumbuki hata thamani ya ndoa, gharama ya ndoa yake, kwa sababu ni nafsi ndio imekamatwa. Nafsi ni kitu cha muhimu sana mpendwa, ukikiweza kukikomboa utavuka kwenye mambo mengi sana. Na kuna nafsi za watu zimekamatwa tangu utoto wao, wakaja wakakua wakaokoka, lakini hakukombolewa nafsi. Kama ninavyowaambia, ukiokoka kinachookoka ni nini? Ni roho. Nafsi na mwili vinabaki kama vilivyo. Kwa hiyo kuombolewa nafsi ni process, ni process ndani ya wokovu. Ndio maana usiokoka ukiokoka tu usijibweteke kusema mimi nitaenda kanisani Jumapili kwa Jumapili. Hapana, inabidi uwe ni mtu ambaye unaendelea kwenda, unafuatilia maombi au mafundisho mara kwa mara. Haleluya. Kwa hiyo tunaona kwamba nafsi ndio inayounganisha mwili na roho. Kwa hiyo nafsi ni kitu kinachowindwa sana. Kama nafsi ndio inayounganisha mwili na roho, kwa hiyo nafsi ni kitu kinachowindwa sana. Na Mungu akampumulia wakati anamuumba mwanadamu kwa udongo, akamwekea pumzi iliyo hai kwenye nafsi. Tunaona na Daudi naye anamwambia Mungu, niopoe nafsi yangu kutoka kifungoni. Kwa hiyo humo ndani ya nafsi ndio kunakoweza kukaa vitu vingi ambavyo vinaweza kucontrol maisha ya mwanadamu. Na ndio maana nikakwambia kitu kikubwa kabisa, ukiona huna raha, yani kitu cha kugundua nafsi yako ipo sehemu huna raha, kwa sababu kule itakapokuwa inashughulikiwa, wewe huku hautakuwa na raha, hautakuwa na raha. Unajikuta umeokoka kabisa huko na Yesu, lakini hauna raha, ni nafsi inashughulikiwa. Mimi nime experience hiyo kwangu, nilikuwa sina amani, sina raha, kumbe nafsi inashughulikiwa kule. Kwa hiyo nafsi isipokombolewa, unaweza ukakuta ndio yule mtu ambaye anaomba ameokoka, lakini anauawa, anakufa, shetani anafanikisha mauti kwenye maisha ya yule mtu, kwa sababu yeye tayari ana kila kitu chako kule. Wewe huku unatembea unaombewa, kama yule anayekuombea hajagundua kukomboa nafsi yako, wataomba wataomba wataomba, ahadi ya mauti itasimama tu, kwa sababu wanashughulika na nafsi kule. Wanaichukua nafsi yako, wanaita tu jina lako. Kuna mtu mmoja alinitolea kitu kimoja, nilishangaa sana. Akaniambia alishirikishwa kwenye mambo ya kichawi. Anasema kazi waliokuwa wanaifanya, kama unataka kuua mtu wanakuita hata kama uko wapi, usiku wa manane umelala. Ndio maana kulala sio kuzuri wapendwa. Usingizi unaweza kukufanya ukakumbana na mauti, Biblia imeandika. Kwa hiyo anasema yule mtu anasema wanaita nafsi yako. Yaani kama mfano mimi Vera, mimi niko Marekani, wako Tanzania huko, aidha kijijini, hata kama ni Dar es Salaam, hata kama ni wapi, wanaita nafsi yangu usingizini, Vera. Wanajua wenyewe wanavyoita kichawi. Wanasema wanaona kabisa kama vision yangu ninakuja. Kama ni upanga, wanashika upanga, wananifyeka huku. Kesho mnasikia Vera yuko hoi taabani, yuko kwenye koma. Kule kwenye ulimwengu wao wameshaniua. Kwa hiyo nyinyi huko kama mimi niko kwenye koma, hata mkiniombeaje siwezi kufanya nini? Siwezi kupona. Kwa sababu nafsi tayari imeshakamatwa. Kinachotakiwa nikishughulikiwe ni kukomboa nafsi yangu. Na ni maombi yake sio ya mchezo, kwa sababu tayari tendo la mauti limesha. Kwa hiyo nakombolewa nafsi yangu, alafu natakiwa nikombolewe na mauti sasa. Lakini maombi ambayo yani ya vita haswa, kwa sababu hapo malipizi yake sio madogo. Kule wenyewe wameshatimiza jambo lao, wanataka tu lithibitike kimwili. Haleluya. Kwa hiyo unanipata nadhani. Kwa hiyo inawezekana watu katika ulimwengu wa roho wameshathibitisha kabisa hii ndoa haife.
Wewe unashangaa ndoa yako inaharibika, wewe unaiombea, Bwana ombea Mungu ndoa yangu, Mungu ndoa yangu isife, Mungu ndoa yangu. Wewe anza kuikomboa ndoa katika ulimwengu wa roho. Ikomboe ndoa kwa damu ya Yesu. Komboa nafsi ya mwenza wako kwa damu ya Yesu. Kama ni mume wangu ndo anatumikishwa nafsi yake kule, alete matata kwenye hii ndoa. Kama ni mimi, Mungu wa rehema, Mungu nisaidie. Kuna mtu ameniambia, mtumishi, naomba uniombee. Yaani ndoa yangu mimi mume wangu nampenda na mume wangu ni mstaarabu, ila mimi ndio na shida. Hebu Mungu nisaidie, mtumishi, naomba unisaidie niwe na roho ya kujishusha, niwe na roho ya unyenyekevu, yaani niwe kama mke. Yaani mimi nimekuwa mtu wa ajabu, mbabe si mbabe, mkorofi. Nikamwambia hapa tutabidi tushughulike na nafsi yako. Yaani anasema hata sijielewi, najijaribu kujishusha, lakini najiona kama nakuwa mjinga. Naanza kwa nikifanya vile mwanaume anaondoka asubuhi anarudi jioni. Lakini ananivumilia, ipo siku atashindwa. Shalom Rose. Kwa hiyo wapendwa, nafsi yako ikikamatwa sehemu inashughulikiwa. Inaposhughulikiwa inapandikizwa vitu ambavyo vinakuja kukutesa sana, kukutesa sana. Kwa hiyo tunaona leo tutaenda kuomba popote nafsi yako ilipofungiwa na kutaabishwa, tunaenda kusimama kinyume na tunaenda kuitengua na kwenda kuitoa. Sasa kama uombi kuhusu nafsi yako, na wakati kuna vitu vingine ulishajinenea we mwenyewe, leo hii unalalamika upati mchumba, kumbe wewe mwenyewe ulinena. Leo hii unalia, watu wengine wazazi wanalia watoto wao wapate wachumba, kumbe mtoto alipotamka maneno fulani mzazi ukufuta. Biblia iko wazi, ukisoma kitabu cha Hesabu sura ya 30, ukiweza kusoma usome mwenyewe mpaka mstari wa mwisho, ina verse 16 tu. Lakini maandiko yanasema Mungu alimwambia Musa, mstari wa pili anasema hivi, Mungu atakapomwekea Bwana, amini, mtu atakapomwekea Bwana nadhiri au atakapoapa kiapo ili kuifunga nafsi yake kwa kifungo, asilitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yamtokayo kinywani mwake. Kuna mtu anajifunga ye mwenyewe kwenye kinywa chake, ameifunga nafsi yake. Umewahi? Kitabu cha Hesabu sura ya 30 mstari ni wa pili nimesoma, lakini usome we mwenyewe mpaka ya 16 utaona jinsi ambavyo kuna maisha ya watu wengi sana yamefungwa nafsi. Anasema hivi, mtu atakapoapa au atakapoweka nadhiri ili kufunga nafsi yake kwa kifungo, asitangue neno lake, atafanya sawasawa na hayo yote yatakayotoka kinywani mwake. Mimi nakwambia hivi, kuna mtu ameshawahi kusema, alijifunga katika usichana wake kwamba mimi sitaki kabisa kupata mimba. Sitaki, akusema nisipate mimba kabla ya ndoa, akasema sitaki kupata mimba. Kwa hiyo anapofanya mambo yake yote hataki kupata mimba, hataki kupata mimba. Sasa hivi anafanya hivi. Nimemwambia ingia kwenye toba, kwa sababu kwanza ulikuwa hutaki kupata mimba kwa ajili ya uzinzi. Sasa ingia kwenye toba kwa ya kuomba toba kwa ajili ya ule uzinzi wote uliokuwa umeufanya. Alafu ingia sasa kwenye maombi ya kutengua yale maneno yako. Kuna mtu alisema mimi maisha yangu nataka niolewe na mzungu katika usichana. Sasa hivi umri unaenda, hampati hata yule mweusi hampati. Hata yule ambaye sio mzungu Mwafrika hampati. Mazingira ambayo huko huwezi kumpata mzungu, unasema unataka umpate mzungu. Utampataje mzungu? Upo kijijini huko ndani ndani. Bora hata kuna vijiji vingine, hata kuna mbuga za wanyama wazungu wanaendaga. Huko vijijini kwenu huko hata hakuna hata sehemu ambayo ina kitu cha kumbukumbu cha kusema kuna tourist. Utampataje huyo mzungu? Kwa hiyo mpaka leo amejifunga. Wengine watoto walisema tangu utoto. Mpendwa, vitu vinajifunga kwa kinywa. Kwa hiyo nafsi imekamatwa kwa kinywa, kwa maneno yake. Yaani hii simu jamani, Nashindwa kuelewa hii stand. Huwaga inakaga vizuri, lakini siku hizi imekuwa inanisumbua. Si kwa nini? Shindwa shetani. Kwa hiyo ukiendelea kusoma hapa anasema hivi, ukianzia mstari wa 10, tena kama aliweka, anasema hivi, hey, mnaona jamani hii vita. Hii simu haitaki kukaa hapa. Kwani kuna nini? Kwa nini simu haitaki kukaa? Na ni stendi yake kabisa. Okay. Anasema hivi, anasema mstari, ngoja nianzie mstari wa 10. Nilikuwa naangalia mstari gani ambao utaeleweka. Anasema tena kama aliweka nadhiri nyumbani mwa mumewe, au kama alifunga nafsi yake kwa kifungo pamoja na kiapo, na mumewe alisikia akanyamaza, na mumewe alisikia akanyamaza, akanyamazia, wala hakumkataza, ndipo nadhiri zake zote zitathibitika na kila kifungo alichokifunga kitathibitisha. Lakini kama mumewe alithibitisha na kuzitangua siku hiyo alizozisikia, ndipo kila neno alilotoka mdomoni mwake katika hizo nadhiri zake au katika kile kifungo cha nafsi yake alitathibitika. Huyo mumewe atazitangua, Bwana atasamehe. Lakini hapa naona nitakiwa nianzie hapa juu kabisa. Anasema tena kama amekwisha kuolewa na mume wakati huo wa nadhiri zake, au neno hilo alitamka kwa midomo yake pasipo kufikiri alipojifungia, na mumewe akasikia naye akanyamaza siku hiyo aliyosikia neno hilo, ndipo nadhiri zake zitathibitika, vile vifungo ambavyo amefunga nafsi yake vitathibitika. Yaani ni kwamba umezungumza umeandika mpaka wa 11 umeandika vizuri sana kuanzia mstari wa pili. You are right, you are right at all. Kwamba yaani hata ukiendelea tu mpaka mstari wa 11, yaani mtu amezungumza maneno mabaya juu ya mume wake. Ndio maana mtu yote anapozungumza neno baya umelisikia, lifute kwa damu ya Yesu, litathibitika. Anasema kama mke amezungumza maneno mabaya juu ya mume wake na yule mume akakaa kimya akufuta, yale maneno yatathibitika. Yaani lile jambo litakuwepo kwa sababu ameifunga ile nafsi na kile kitu. Unajua ameshakuuzi, ameshakutia maasira, basi unaanza kuropoka mambo tu mabaya. Na ni Hesabu 30 kuanzia mstari ule wa pili. Yaani ni vizuri ukipata nafasi soma yote, lakini hapa huyu Atu ameandika mstari wa pili mpaka wa 11. Lakini ukisoma yote, kwa sababu huu inahusika hata kama ni binti, mtoto wako kasema neno ukulifuta, litathibitika. Hata kama ni wewe mwenyewe umesikia ukulifuta, litathibitika. Unaona? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba nafsi inaweza ikafungwa hata na maneno tu. Nafsi inafunga maisha yako. Watu wakikukalia vikao, umesikia, usipuuzie. Mtu kaja kukuambia usipuuzie, futa kwa damu ya Yesu. Awe muongo awe mkweli, kwa sababu hata yeye pale anaposema ni anakufunga, kwa sababu kuna watu wengine waongo, anakuletea tu maneno ya kuchonganisha anachokifikiria yeye au anachotamani kitokee kwenye maisha yako, anajifanya watu wamesema, kumbe ni yeye. Nasikia watu wanasema eti unalinga, umenunua gari jipya, wanatamani ile gari lako lipate ajali, kumbe hamna hata alosema. Ukimuuliza nani? Ah, watu tu siwezi kuwataja, kumbe ni yeye anatamani hayo mambo yatokee kwako. Kwa hiyo wewe kinachokufanya ufanye ni kufuta kwa damu ya Yesu kila neno lililotamkwa kwako limekusababishia kifungo. Umelisikia kwenye ndoto, umelisikia kwenye masikio ya mwili, umesikia kwa namna yoyote.
Hakikisha unashughulika na lile neno. Futa tu, hata kama umesahau. Hata kama umesahau, unajua katika maombi, kwani unajua una uhakika gani kwamba nafsi yako imefungwa na nani? Lakini wewe unapeleka moto wa Yesu, kwa sababu imani, maandiko yanasema imani ni bayana ya ni vitu vinavyotarajiwa, ni mambo yasiyoonekana kwa macho. Kwa hiyo tunapoomba ni kwamba kulingana na hali ya maisha unayoipitia, wherever whatever, kuna mtu amenifunga. Ndio maana tunasema haijalishi wamenifunga wapi, mimi ninaachilia damu ya Yesu, najikomboa nafsi yangu, ninafuta maneno yote ambayo shetani ameyatumia kama kifungo. Sio lazima uyataje yote, lakini maneno yote ambayo shetani ameyatumia kama kifungo cha kufunga nafsi yangu na kunitesa. Yamkini haya ninayoyapitia nilitamka. Sitaki mwanaume wa hivi, sitaki mwanamke wa hivi. Umeoa au umeolewa na wa hivi, umeshampenda ndio imetokea na uliona siku zinaenda ukabidi. Lakini kuna vitu ambavyo shetani anatumia. Huyu si alishasemaga hivi, huyu si alishasemaga neno hili. Kwa hiyo tunachotaka kwenda kuikomboa nafsi yako mahali popote ambapo adui ameikamata, adui anaitesa. Nafsi ndio inayotesekaga, nafsi ndio inayoonewa. Nimekuambia tena, kwa sababu nafsi ndiyo kiunganishi cha mwili na roho. Nafsi ndiyo mahali ambapo masijara ya kusajili vitu vyote vya kimungu au vya shetani. Unapoona mtu anakuwa muuaji, ni nafsi yake inashughulika na hiyo roho ya kuua. Tusome Ayubu 33 mstari wa 18, Job 33:18. Anasema hivi: yeye huizuia nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wake usiangamie kwa upanga. Nafsi anayeshughulika na nafsi yako. Nilishawahi kusema sihitaji kuolewa, ninafuta kila neno nililowahi kutamka mimi mwenyewe au watu wamenitamkia maneno mabaya. Okay, futa tena, ulishughulikia kweli kweli, ulifute sio kidogo. Tangu uliposema hutaki kuolewa, muda gani ule? Shughuli imefungwa fungwa kweli. Ukikutana na wanaume wanakuona una ndevu, wanakuona kama mwanaume mwenzao. Si ulishasema shetani kaichukua ile kitu anaifanyia kazi. Mwanaume amekuuzi, mchumba amekuuzi, bwana kama kuolewa kwenye basi na hiyo ndoa na ife tu. Kesho na kesho kutwa akakuomba msamaha, akakutumia na kizawadi, mapenzi yamerudi, umesahau kufuta maneno uliyoyasema. Haleluya. Mtu anazaa mtoto, ule uchungu, huyu ndo mtoto wa mwisho, sizai tena. Ukija kupata tena mimba, vita inainuka. Eh, jamani, mbona mimba ya kwanza sikupata vita hivi? Tulishasema uzai tena. Kila saa ina chupuchupu inataka kutoka, unaanza kukimbilia kwenye maombi. Ndio maana tunapaswa, maandiko yanasema yule avumiliaye mpaka mwisho ndio atakayeokoka. Kuna vitu vingine unatakiwa uvivumilie, sio haraka haraka uwe na hasira. Kwa sababu Biblia inasema iweni na hasira lakini msitende dhambi. Kabla jua halijazama muwe mmeshafanya nini? Muwe mmesha tubu. Ayubu anasema yeye huizuia nafsi yangu isiende shimoni na uhai wake usiangamie kwa upanga. Kwa hiyo nafsi ikienda shimoni ni rahisi sana wewe kuangamia. Nimezungumza hapa mwanzo kwamba mtu anaumwa, yuko taabani, katika ulimwengu wa roho alishakufa, wameshamuua. Huku kimwili tunamuona taabani. Huyu mtu anatakiwa nafsi yake inyang'anywe kutoka kwenye mikono ya adui, inyang'anywe. Sio tu nalia, oh, namwachia Mungu, mme wangu si mke wangu kalogwa, ndio maana mme wangu ameng'ang'ania kule kwenye nyumba ndogo, sijui kwenye nini wanaitaga mchepuko. Komboa nafsi yake, hata kama amelogwa kule kwa mganga, ita linapelekwa jina kwa mganga, lakini kinachofungwa ni nafsi. Inapelekwa nguo kwa mganga, lakini nafsi ndio inashughulikiwa. Kwa hiyo ukisoma tena mstari wa 22 anasema naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi. Kuna watu ambao wakikuadisia ndoto yake unaiona kabisa ndoto inakoelekea ni kubaya.
Kabisa, kwa sababu Job anasema, Ayubu, naam, nafsi yake inakaribia shimoni. Yaani kuna watu wamefika mahali ambapo wanaenda kabisa kunaswa na ule mtego, aidha uwe wa mauti au mtego yoyote. Mtu anakuhadisia ndoto, unaona kabisa yani huyu asipokazana kuomba hapa, mauti iko mlangoni. Amen, amen. Sasa pambana ili kulithibitisha lile neno. Kama walikutabilia utaolewa na mzungu mwenye kiwanda, kiwanda kinawezekana kikawa sio leo. Kiwanda anaweza kaja kuwa nacho baadaye. Lakini kama ulitabiriwa utapata mume mzungu, utaolewa na mzungu, na sasa hivi uko na mahusiano na mzungu, endelea kuomba na kulithibitisha lile neno la Bwana liweze kuthibitika na Mungu akusaidie. Sasa inategemea wewe ulilipokeaje. Amen, amen, amen. Ni kweli. Unawezekana kabisa uko kwenye ndoa, kuna mambo mengine, mauzi ni mengi, lakini ukaingia kwenye ndoa ukakutana na vikero kidogo, ukaanza kulaumu. Na sisi wanawake ni wepesi vinywa vyetu kuanza kulaumu, bwana aende zake, mimi natamani likienda huko na lisirudi. Sasa hivi mume wako arudi, unaanza kusema oh, sasa nitafanyaje? Anza kufuta, nenda mbele za Bwana ukatubu. Ndio maana kuna maombi ya kutubu. Hata ukiomba kitu kama hukupewa, Mungu hakukupa, usianze kubadilisha kitu kingine. Oh Mungu, naomba unisaidie nipate mume, sijui na nini na nini. Unafunga na sadaka unatoa. Ukisikia tu sijui mume mwingine, sijui mume nani kafanya nini, umeshampata mwanaume ule vile uliokuwa unamtaka, tamaa inakuingia. Unasikia mwenzako sikapata mwanaume wake, si mfanyabiashara. Oh mume, mi Mungu nisaidie nipate mume mfanya biashara. Huyu mume wa kazini, kazi waga zinakufa, watu wanapunguzwaga kazini, ajira si na nini na nini. Unamdisturb Mungu, unaweza ukakosa vyote kabisa. Lazima uhitaji kile unachokihitaji na ukifanyie kazi, kwa sababu swala la maendeleo katika maisha yenu ya ndoa ni lenu wenyewe kuanza kutafuta. Watu wangapi wana mifano? Jamani, tulianza kulala chini, lakini sasa hivi wana magorofa, wanamiliki vitu vikubwa. Kwa sababu ya nini? Kupigana kwenye maisha ni vyako binafsi. Watu wengi sana wanataka wakifika kule wakute kila kitu kiko tayari. Ndio maana unanyanyasika, unaenda kule unakuwa mtumwa. Penda vitu vya kwenda kutafuta pamoja, ili na wewe uwe na share hapo, kuliko kutaka vitu vya kuvikuta kule, unajua vimetokea wapi. Ukiona sasa ukifika kule mama mkwe akaanza kukuinukia, unaanza kusema oh, wabaya, wabaya. Wanajua wenzako walivyo struggle na mtoto wao mpaka akafika pale alipo. Utakosa kuheshimika. Haleluya. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba nafsi ndiyo kitu ambacho kinaongoza au kinatawala maisha. Oh, ni mstari ule ule. Kinatawala maisha ya mwanadamu kwa asilimia kubwa sana. Hiyo hiyo Ayubu, Job 33 verse 28 anasema, yeye ameikomboa nafsi yangu isiende shimoni, na uhai wangu utautazama mwanga. Nafsi yako ikikombolewa, nafsi yako ikitolewa, utaona mwanga, nuru kwenye maisha yako. Wapendwa, kama nilivyosema mwanzo, ukiona huna amani, huna raha hata kwenye wokovu wako, cheza na nafsi. Cheza na nafsi. Ndiyo inayokombolewa na kusababisha mambo makubwa. Haleluya. Nafsi yako, bora wewe unayekumbuka Mungu akuondoe kwenye kiburi. Nafsi yako ndiyo inayoweza. Unaona yale mafundisho yote nilifundisha, nimefundisha ile, si ilikuwa ni Saturday, ya kuhusu kwamba unaweza kuwa umefungwa na vifungo vya ukoo, vya asili. Kinachofunga nini? Ni nafsi imefungwa. Kwa hiyo hata leo tunachopambana hichi kinaweza kukusaidia na kule ukatoka, kwa sababu kinachokufunga kule ni nafsi. Nafsi ndio inayofungwa kwamba wewe utembee kwenye yale matabia mabaya, kwamba wewe utembee kwenye yale maroho mabaya, Kwamba wewe utembee kwenye zile laana mbaya, inachofungwa ni nafsi. Ndio maana ninasemaga haijalishi huko huku Marekani, lakini bado mambo hayataenda hata kama sawa na wale walioko Tanzania, kwa sababu kama ni familia nzima nimefungwa nafsi. Ndio maana mnatoka mnajiona kama mnatoka kama kwenye zizi. Mimi nitoa mfano, nilipookoka kitu nilichoonyeshwa na Mungu ni kwamba tunatoka. Kwa hiyo tulikuwa tumefungwa nafsi, all the family, mimi na ndugu zangu wote sita, tumezaliwa sita, lakini mimi ni wa katikati, lakini ndo nilionekana nimetoboa lile, yaani tulikuwa tumefungwa kama ndani ya chupa. Unajua yale machupa makubwa ya maji ya uhai yale makubwa yale ya lita 10 sijui, tumewekwa mule kwa mama yangu juu naye kawekwa. Nikasema hey, jamani huku tuko wapi? Nikapasua kile kifuniko tukatoka, yaani nikaona eti tunatoka ndani ya chupa, yaani kwenye ndoto mpaka leo siisahau ile ndoto. Kwa hiyo nilivyotafsiriwa nikaambiwa kwamba wewe ndio utakuja kukomboa na wenzako. Kwa hiyo wapendwa, tunapoenda kukomboa nafsi, utaona mabadiliko kwenye maisha yako immediately. Utaona mabadiliko leo, yaani utaona change kubwa sana ndani yako. Nafsi yako ikikamatwa, huwezi kuota nje ya kule ulikokamatwa. Nafsi yako ikikamatwa, inapachikwa roho za kile kilichokukamata. Kama ni shetani amekukamata, utapachikwa vile vya kishetani, tabia za kishetani, kwa sababu ndani ya nafsi ndipo kuliko kaa vitu vingi sana ambavyo ni vibaya, ambavyo havimpendezi Mungu, ili uzidi kubaki kule. Ngoja tusome tena Zaburi 35. Nimependa tuombe haya maombi usiku sana, kwa sababu ndio muda ambao shetani anashughulika na nafsi zenu. Yaani ndio maana shetani hafanyi kazi na wewe ukiwa mchana eh. Shetani haswa aliyepania anafanya kazi na wewe ukiwa umelala. Ndio maana usingizi ni mbaya sana. Na vile umelala umepitiwa tu na usingizi ukalala ukajikushtukia asubuhi, hujui vitu gani vimepandwa wakati wewe umelala. Kuna vitu shetani hawezi kuvipanda mchana, lazima akulaze usingizi kwanza ndio aweze kukushughulikia. Zaburi 35 tunaipenda watu wengi sana kuiomba, na mimi waga napendaga hata mtu nikitaka kumwambia mtu naambia hujui kuomba unaumwa, soma tu Zaburi 35 mstari wa kwanza mpaka wa 10, afu omba kidogo, damu ya Yesu kufunika ulale. Anasema Zaburi 35 mstari wa 7, maana bila sababu wamenifichia wavu, bila sababu wameichimbia shimo nafsi yangu. Kuichimbia shimo nafsi yako na kuiwekea na kuitegea wavu, wameifichia wavu. Wavu ni mtego ambao umefichwa kwa ajili ya nafsi ya mtu, ili waweze kuukamata nafsi ya yule mtu na kuingiza shimoni. Na shetani ana mbinu nyingi sana za kuwakamata watu na kuwafunga. Ndio maana unakuta maandiko yanasema, Paulo anasema iko njia ionekanayo kama ni njema maisha mbele ya mtu, lakini hiyo njia inampeleka yule mtu wapi? Upotevuni. Inampeleka yule mtu uovuni. Nafsi, shetani akikamata nafsi anakuwekea vitu ambavyo wewe unaona sawa, lakini anakutumikisha. Yaani nafsi ni kitu kikubwa sana kwenye maisha yako. Huwezi kudumu kwenye wokovu kama nafsi yako imefungwa. Huwezi. Utahudumu, utaimba pale nafsi kanisani, utafanya kitu, lakini nafsi. Na ndio wale watu ambao unakuta hawawezi kupondeka, hawawezi kuabudu Mungu katika roho na kweli, kwa sababu nafsi imefanya nini? Imefungwa. Nafsi imetekwa. Nafsi imewekwa kifungoni. Mpendwa wangu, naomba unielewe vizuri. Kinachoshughulika na adui kwenye maisha ya mtu ni nafsi. Nimekwambia mwanadamu ana vitu hivi vitatu. Ana mwili unaouona huu tunaouvalisha nguo, ana nafsi, ana roho. Nafsi iko katikati, yani ndani ya mwili wa mtu kuna nafsi inakaa katikati, yani huu ndio mwili wote wa mtu. Nafsi iko hapa katikati, haionekani kwa macho, lakini ndio kitu ambacho kina run maisha ya mtu.
aidha kwa uovu au kwa ubaya. Kwa hiyo ukipata deliverance, ukifunguliwa, unaanza sasa kusema mtumishi, sasa hivi naweza kuomba. Kuna hatua ambayo nafsi yako imeachiliwa sehemu fulani. Kwa hiyo unawezekana ukawa umeachiliwa maeneo fulani, maeneo fulani bado hujaachiliwa, bado ni nafsi imekamatwa kwenye vitu fulani. Ndio maana ndani ya nafsi kunakaa matabia mabaya au tabia njema. Kwa hiyo wewe vile vile unaweza ukajikuta kwamba mimi muongo, nafsi yako imekamatwa katika uongo. Huko ndio kutakao kukupoteza, na huo ndio utakaotumika mlango kuutesa maisha yako. Unajikuta mimi nafsi yangu mimi labda msengenyaji au mwizi au mzinzi, yaani tu kuna tabia tabia ambazo sio nzuri. Kwa hiyo ni nafsi bado imekamatwa katika hicho kifungo ambacho kinatumika sasa kama mlango wa kuharibu vitu vingine kwenye maisha yako. Zaburi 86:13. Zaburi 86 sio 16. Tutaenda kuomba sana nafsi yako, utaona tofauti kubwa, utaona tofauti kubwa. Maana fadhili zako kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Wapendwa, Apostle, mimi kila nikianza kuomba na kusikiliza neno la Mungu kuna kitu huwa kinaanza kunitembea kichwani, kinanizunguka. E Mungu nikomboe. Wao maskini. Pole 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 pole, unahitaji kufunguliwa. Hiyo ni roho kamili. Kuna maroho kazi yake kutembea, yani inashtuliwa na maombi. Sasa unatakiwa ukazane kuomba hapo. Kama kutapika utatapika, yani kuna ufungulivu utafanyika. Kama kupiga kelele utapiga kelele, kama kuanguka utaanguka. Alafu penda kuomba ukiwa umefunga buke. Umesikia? Funga, ukifunga hiyo roho itakuachia. Hilo ni roho kamili liko mwilini. Unasikia kama unatembelewa na visisimizi, unasikia kama unatembelewa na kitu. Saa ingine unaweza kama hivyo unasema unakufa ganzi. Saa ingine mishipa inanyanyuka, inasimama, ni roho zinasimama, yale maroho yako ndani yako yameshikilia nafsi. Ndio maana nakwambia maroho yanakaa kwenye nafsi. Penda kukomboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Pitisha damu ya Yesu kule kwenye nafsi. Kila kilichojificha kwa siri kitatoka, bubu bubu bubu, kitatoka. Umeona? Kwa hiyo hii Zaburi 86:13 anasema, maana fadhili zako kwako ni nyingi, kwangu ni nyingi sana, umeiopoa nafsi yangu na kuzimu. Watu wa Mungu, na nilishawahi kusema siku moja, hakuna dhambi ambayo kuzimu inaipenda na kuitumia sana na kukamata haraka sana nafsi ya mtu kama dhambi ya kusengenya, dhambi ya uzinzi, dhambi ya hasira. Yaani kama aswaswa dhambi ya uzinzi ina kama 50% kukamatwa nafsi yako kwenda kuzimu. Kwa sababu Biblia inasema wote dhambi zote utendazo ziko nje ya mwili wako, lakini uzinzi uko ndani ya nafsi yako. Yaani uko ndani ya, iko ndani ya mwili wako, kwa sababu ni kazi kuinasua nafsi ikikamatwa kule. Ai. Kwa sababu kinachokukamata kule anatumia vitu vingi sana wewe ambavyo huwezi kuvitegemea. Kitu cha kwanza anachokikamata, yani kile kitendo mnachofanya ya ule yale maji zile, iwe za mbegu za mwanaume au za mwanamke, yani kile ndio kitu kikubwa. Ndio maana unakuta majini mahaba, ukiona umeingiliwa, kama mfano mwanaume anaota anafanya mapenzi na mwanamke kwenye ndoto, lakini hakumwaga, yani hakufika mwisho, maombi yake anaweza akafanya kidogo akafunguka kuliko yule aliyemwaga, anakuwa ameondoka nyota, kwa sababu nyota ya mafanikio inakaa mule. Jamani, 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 mbona mimi nateseka sana jamani these days, itabidi ninunue stendi nyingine. Kwa hiyo na mwanamke the same, kwa sababu kwanza ni dhambi ambayo ina maandalizi, inateka ufahamu wako, inaingia tamaa. Tamaa ikishaingia inaanza kutamani kwamba lazima wakutane. Una prepare yourself, unaacha. Yani hata kama mtu ambaye ana mwanaume wake boyfriend anampenda sana, yani pepo likisha kuingia, bwana achana naye, hata nijua mimi naenda tu na huyu mwanaume, kwani atajuaje? Kama mwanamume naye hivyo hivyo the same. Lakini pale ndugu yangu, ukiweza kuishinda hiyo dhambi, wewe utadumu sana na utatembea parefu sana na Mungu.
Ni dhambi, ndio maana unaona ni dhambi ambayo imetesa sana watumishi. Soma Biblia, kina Daudi imewakamata, iliwatesa sana, wakina Samsoni, na wakapitia vitu vigumu. Ni dhambi ambayo shetani anaitumia sana. Ndio maana unakuta hata watumishi wa Mungu wanaume wengi hapo ndio walipokamatwa. Ndio maana tunabidi tuwasaidie kwa kutovaa mavazi ya kuwatamanisha au watumishi. Ni rahisi kuanguka kwa sababu ni shetani anatumia, wala sio nia yake mbaya, lakini ghafla tu kitu kinamuingia, anajikuta anaanguka katika hilo. Kwa hiyo ni rahisi sana nafsi yako kukamatwa. Kutoka kule sio rahisi. Kutoka kule shughuli yake ni pevu, kwa sababu ni kitu ulichoamua wewe, umeandaa mpaka mkaingia gesti, ukaanza kusalambua nguo ya kwanza, ukasalambua nguo ya pili. Unataka kuniambia hiyo ni sawa na ile dhambi ya ghafla ambayo umemsonya mtu tu au umemjibu mtu vibaya, kakukanyaga akakufanyia kitu kibaya ukamjibu? Haleluya, hongera. Kwa hiyo unaweza ukaonekana huko hapa duniani, kumbe nafsi yako inashughulikiwa kuzimu. Wale wanaoota ndoto wako kwenye masherehe makubwa, wanakula manyama, si wanakula nini, ni kuzimu inashughulika nao. Uko na watu usiowajua, uko si makaburini, sijui uko wapi. Ni nafsi imetekwa na kuzimu, inashughulikiwa. Nafsi imetekwa, unaanza kuoneshwa wafu waliokufa. Shughulika na nafsi yako, kwa sababu nafsi ya mtu ndio utu wa mtu unakaa hapo. Pale unaposikia kwamba huyu mtu ana utu, yani ni katili, si nini, ni nafsi inashughulikiwa, imevalishwa roho ya ukatili, anafanya vitendo ambavyo havionyeshi utu wake, kwa sababu Biblia inasema Mungu akawapulizia pumzi hai nafsi, yani nafsi ikawa na uhai, ikawa na utu ya, akawa mtu mzima sasa, akawa mtu aliye hai. Lakini ndani ya nafsi mule ndio kwenye chanzo cha uhai wa mtu, na ndio kwenye chanzo cha mazuri ya mtu, na ndio kwenye chanzo cha mabaya ya mtu. Tabia ya mtu yoyote inakaa kwenye nafsi. Ukiona mtu anadharau, ukiona mtu ana tamaa, ukiona mtu mwizi, muongo, ukiona mtu mwenye tabia za ajabu ajabu zote unazijua zinakaa kwenye nafsi, ujue nafsi yake imefungwa, imefungwa na hizo tabia. Ngoja nikusomee mstari mwingine, alafu nataka tuombe. Nasemaga naongea kidogo, najikuta naongea sana. Luka, ukisoma kitabu cha Luka, lakini napenda haya maombi tuyafanye usiku sana saizi. Ukimaliza unalala, amna kumaliza unaenda kushika simu unaanza kuanza kuangalia angalia vitu vingine, utatoka kwenye uwepo wa Mungu, utarudi kule kwa nafsi yako itakamatwa kule na haya mapicha unayoyaona kwenye simu. Nafsi za watu wengi zimekamatwa na haya mambo ya dunia. Maana nafsi za watu zimekamatwa na ufahamu. Ufahamu ukikaa hivi unawaza, unaimba nyimbo za dunia, ndio kule ufahamu wako ulikokamatwa. Moyo umekaa unaimba vitu vya dunia, unawaza vitu vya dunia, ndio maana unaviota vivyo hivyo, unawaota wale wale, hawakujui huwajui, lakini unawaota kwa sababu nafsi yako imefungwa kule. Anasema hivi Luka 9:23 and 24, Luka 9:23 na 24, anasema hivi: akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa hiyo hata kitendo cha kumfuata Yesu ni lazima mtu ajikane nafsi yake. Yaani lazima ujikane nafsi yako kumfuata Yesu. Ndio maana unajikuta huwezi kumfuata Yesu kwa sababu nafsi yako ipo kifungoni.
Huwezi kumtafuta kwa bidii kwa sababu nafsi iko kifungoni. Lakini nafsi yako ikiwa iko huru, utasikia kumfuata Yesu. Ndio maana unapozidi kuomba na kufunguliwa, maisha yako yanabadilika ya kiroho. Mshukuru Mungu kwa ajili hiyo. Na ndio maana ukipoa kidogo unarudi kule kwa zamani. Huwezi kuomba tena. Ukiomba unapiga miayo. Ukiomba huwezi tena kwa sababu nafsi yako imerudi kule zamani. Kwa hiyo unapokuwa umeanza kuomba ukaona mabadiliko ya kiroho, zidi kuchochea ili uweze kudumu. Lakini wewe ukiomba kidogo, ukianza kuona nuru, uombi tena. Nafsi inarudishwa kule kule kifungoni. Lazima ukiikomboa nafsi yako udhibiti ile milango iliyoruhusu nafsi yako ikamatwe. Kwa hiyo kuna vitu lazima vibadilike kwenye maisha yako. Unaikomboa nafsi yako, inakombolewa. Nimesema hivi, utaona mabadiliko kwenye maombi ya leo. Lakini usilazimishe urudi kwa zamani. Nimekwambia ndani ya nafsi ndio zinakokaa tabia mbaya. Ukalazimisha unasema mimi nitaonekana mjinga, mimi nilishazoea hivi kuwa mjeuri, mimi kuwa na kiburi, mimi kuwa na wizi, mimi kuwa muongo. Unarudi tena kwenye ile hali yako ya uongo, na wakati tumeikomboa nafsi yako hapa, utabaki kule kule. Tukiomba haya maombi, kile ambacho unakiona hauna kiunacho tena, usilazimishe, kiache kiondoke. Umepata kitu kimegusa moyo wako, kuanzia leo mimi maamuzi haya naachana na yule mwanaume. Kama yeye ananitaka anioe, mambo ya kunitumia tumia sitaki. Kwanza sitaki mwanaume mwenyewe yule, kwanza ana relationship yake. Lakini wewe umeng'ang'ania kupambana, wote tunapigania hii relationship mpaka ajulikane nani nani. Kwanza mwanamke mwenyewe hajamuoa, ni girlfriend wake tu, na mimi napambana. Rafiki yangu, kama hujaandikiwa huko, maadamu umewakuta wako kwenye relationship, waache. Kama kweli ni wako, ata break ile, atakufuata wewe. Lakini usitake kuinua vita. Kuna watu wengine mioyo yao miepesi, anaweza tu akaona vita hii ya kwenye nini akasema, bwana mimi ngoja tu nimwache huyu mwanaume, lakini kumbe Mungu kamwandikia ndo mume wake. Atakutumia wewe, atakuja kwenu, utamfosi, atakutolea mahali, atakuacha, ataenda kumuoa yule wake wa zamani, ndiye wake. Kwa hiyo wewe usitaki kuleta vita. Oh, unatumia wanawake wengi kwa wanapenda kusemea oh, hajamuoa. Kama hajamuoa mwambie akate mawasiliano naye. Acha kabisa, acha. Haleluya. Kwa hiyo atakayeipenda nafsi yako, kuipenda nafsi ni nini? Kuipenda nafsi yako ni wewe kung'ang'ania vile vitu vya zamani ili kuifurahisha nafsi, wakati ni vibaya na ni machukizo mbele za Mungu. Kwa hiyo ukiipenda nafsi yako utaiangamiza na kuzimu, utaiangamiza na shimo, utaiangamiza na mauti. Kwa hiyo nafsi yako ikane, toka kule. Mimi nakwambia hivi, chochote ambacho kinampendeza Mungu usiwaangalie wanadamu. Kama kinampendeza Mungu lazima ufight yourself. Maadamu kinampendeza Mungu, achana na wanadamu. Mungu atakukutanisha nao. Ndakupa DM. Haleluya. Kwa hiyo kwa ajili ya Yesu, angamiza nafsi yako, mtu wa Mungu. Ninaamini wengi mnataka mambo mengi sana kwenye maisha yenu. Watu wengi sana wanateseka. Nawasikiliza watu wengi, ninawasiliana na watu wengi humu. Unasikia huruma. Lakini nakwambia hivi, ninachokufundisha kifuate, kitakusaidia. Kitakusaidia sana. Jitoe kwa ajili ya Yesu. Utaona mabadiliko. Kama umepata neema ya kukimbilia kwenye maombi, ndiko kuliko ukombozi wako. Ndiko yaliko mabadiliko na mafanikio yako. Ukisoma Yohana John 12:25, anasema yeye aipendaye nafsi yake ataiangamiza, naye aichukiaye nafsi yake katika ulimwengu huu ataisalimisha hata uzima wa milele. Nafsi yako usiruhusu itumiwe na mtu yoyote, isitumiwe na kitu chochote zaidi ya Yesu. Ngoja nikwambie, kwa Yesu Ukijitoa 1%, naye Mungu atakutumia for 1%. Baraka zake utaziona for 1%. Lakini ukijitoa sana, ukijitoa kwa kiwango kikubwa, utapata na kumuona Mungu kwa kiwango hicho hicho. Hebu jichunguze sasa hivi, nguvu yako kubwa umeielekeza wapi? Badilisha, fanya vice versa. Na maanisha nguvu yako kubwa umeipeleka wapi? Kwenye mambo ya dunia. Sio kwamba usiniambie kwamba nguvu yako kubwa umepeleka kwenye kazi nikakwambia uache kazi. Kwenye mambo ya dunia umeielekeza wapi? Masaa mengi uko kwenye social media. Masaa mengi uko kwenye kitu gani? Uko kwenye kupiga story, uko kwenye kuchati kwenye magroup na kuomba. Kama una nia ya kitu unachokihitaji, utatuona sisi watumishi wa Mungu waongo. Bidii ya kwako personal inasaidia sana kukufikisha kule unakotaka kwenda. Mtumishi hata aombe acheze na ngoma ya kwao, kama wewe nafsi yako hutaki itoke, kwa sababu swala la nafsi kutoka ni swala lako wewe personal. Hata hapa mimi nitaomba na wewe, lakini kama hutaki, umeng'ang'ania, itabaki kule, kwa sababu ni kama vitu viwili vinavutana. Mimi mfano hapa, huku navutwa na nafsi na shetani alipoifunga, na huku navutwa na kifungo, huku Yesu ananivuta. Kwa hiyo nitaelekea mimi nataka nani anishindie. Kama nataka Yesu, nitapeleka nguvu zangu huku kwa Yesu mpaka Yesu anikokote anitoe huku. Lakini kama niko tu mwenyewe, kuna mambo nayapenda huku kwa shetani, huku kwa Yesu nitakuwa najilegeza ili mpaka shetani ashindwe. Kwa hiyo nitabakia niko hivi, naelemewa tu na mambo ya shetani. Huku kwa Yesu ka nguvu ni kadogo sana kakuniokoa, kwa sababu sionyeshi kama nataka kutoka. Kwa hiyo wewe mwenyewe utake kutoka huko uliko. Usiniambie habari ya kuomba sana. Unaweza ukawa unaomba lakini unaomba vibaya. Lakini nafsi yako inaweza kuwa kifungoni. Mtu anapokamata nafsi yako, anakamata utu wako, anakamata kila kitu chako, anaanza kukurimoti, anakuwa ni kama mtu aliyeshika remote, anakupelekesha anapotaka yeye. Anajua leo umekamata hela, anahakikisha zile hela zinaisha. Kwa hiyo nafsi ya mtu inapokamatwa, yule mtu anakuwa ni mtu ambaye hana raha kwenye maisha yake. Vitu vyake vingi vimeharibiwa haribiwa. Kila analolifanya halifanikiwi. Kwa sababu wewe unaona unafanya siri kufanya vile vitu vyako, lakini kuzimu ina taarifa. Kazi yake ni kubreak tu, kazi yake ni kuharibu tu. Unafurahia kabisa hivi kuzimu linaenda kubadilisha moyo wa yule mwanaume, anakukataa tu. Nafsi ikishakamatwa inaanza kushughulika. Tuanze kushughulikia ndoa yake. Ndoa yake nzuri sana, wanapendana, hatutaki upendo. Huyu hataki kuwa na raha, huyu hataki kuwa na amani. Ni sawa na yale niliyokufundisha kwamba familia yenu, ukoo wenu, umeshazungumza kitu fulani kitatokea kwenye ukoo wenu, kwamba kwenye ukoo wenu kuwe hivi na hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo hata wewe utakapohitaji kwamba uwe na mabadiliko kutoka kwenye ukoo wenu, ni nafsi ndio inashughulikiwa kule. Huyu si amezaliwa na ukoo huu, huyu si mtoto wa huyu, huyu si damu yetu. Sasa yeye anatakaje kitu cha tofauti? Hakuna kitu cha kipya utaleta, hakuna jambo jipya utakaloleta. Biblia inasema hakuna jambo jipya juu ya jua, yaliyokuweko ndio yatakayokuweko. Nafsi iko kule. Kwa hiyo wewe lazima uitoe nafsi yako kifungoni. Ninaitoa nafsi yangu kwenye madhabahu za ukoo upande wa baba yangu, ninajitenga kwa damu ya Yesu. Nafsi yako ikikamatwa, utafanya mambo ambayo sio ya kawaida. Usiwale one wale watu wanaua. Nafsi ndio inafanya kazi, huwa inaua. Nimekwambia inakuwa remote imekamatwa kule na Lucifer, inakuongoza tu, fanya hivi, fanya hivi. Nafsi yako ikikamatwa, iko kifungoni, wewe huku utakuwa ni mtu mzuri kabisa, umepanga kabisa, umetafuta kazi, lakini kama walisema hutapata kazi, umetafuta kazi, nafsi iko kifungoni, unaenda kule kwenye kazi, unaenda kuropoka, kuongea vitu vya ovyo ovyo kwenye interview, mpaka wanasema kusoma kote kule tumeona huyu anastahili.
Na madigrii yote haya, na ndio mtu tulikuwa tunamtaka ana hadi ana experience hii mpaka anaweza kufanya hichi na hichi na hichi, lakini ukifika kule unaulizwa hichi unajibu kile. Wewe ukirudi sasa, ukirudi nyumbani, shetani alivyo mwerevu, ukirudi nyumbani ndio anakurudishia sasa ufahamu. Unaanza kusema, hivi mimi nilikuwa mzima, kwa nini sikusema hivi? Hivi kwa nini sikunyamaza? Kwa nini nimeeleza vitu ambavyo hata sikuulizwa? Wakati hiyo interview mpaka umeitwa ni umeomba. Kwa hiyo nafsi yako ikikamatwa inaweza ikafanyiwa chochote katika ulimwengu wa roho. Nafsi ya mtu ndipo ndani yake kuna nia, ndio kuna hisia, ndio kuna utashi ndani ya nafsi ya mtu. Kwa sababu ndio maana Paulo anajua nia zetu zimefungwa. Anasema basi na mgeuzwe nia zenu na ziweze kufanya upya, kwa sababu nia zetu ziko katika nafsi. Ngoja nikusomee Zaburi 123 mstari wa 4. Nafsi zetu zimeshiba mzaa wa wenye raha na dharau za wenye kiburi. Nafsi inaweza ikashiba. Kama nafsi inaweza ikashiba, inategemea imeshiba nini. Kule ambako akili yako na mawazo yako na moyo wako unaenda na mwili wako unatenda, ndiko nafsi ilikoshibia kule. Nafsi yako ikishiba vya Yesu, wewe hautakuwa wa kawaida. Nafsi yako ikishiba neno, hautakuwa wa kawaida. Ndio maana unakuta nikikufundisha unasema wow, umegusa kule kule, nimejua. Ulivyojua tayari kuna namna ya kamba zimelegea na kukuachia. Kuna namna ya deliverance imepatikana. Deliverance, kitu cha kwanza inachofanya kabla ya kuombewa ni neno. Neno likienda linakatakata kila aina ya ngome zilizojengwa za upotofu zinavurugwa, linaingia neno la ukweli. Basi kwa hiyo vile vitu vyote vina destroy. Ndio maana penda kusikiliza kitu alafu kibebe kama wewe, usimfananishie mwingine. Kibebe kile kitu kama ni wewe, ili kifanye kazi na wewe, ili kishughulikie maisha yako. Na ndio maana napenda kutoa mifano ya maisha ya kawaida, na ndio maana namshukuru Mungu alionipa neema ya kufundisha vitu ambavyo ni personal lives za watu, ili wewe ujijenge. Usianze kuangalia yani hapa unavyosema ni fulani kabisa. Wewe una kontena lako la fotefuti la mapepo, unaanza kumsema mwenzako baada ya kushughulika na maisha yako, baada ya kuchunguza maisha yako. Neno la Mungu linasema kwamba lina nguvu na ni kama upanga na linaweza kutenganisha nafsi na roho. Lina uwezo wa kuyajua mawazo ya wanadamu. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu linagusa maisha yako, ni kwa sababu neno la Mungu lina nguvu ya kutambua mawazo yako. Kwa hiyo ni kwamba ni Mungu anashughulika na maisha yako. Usilitake for granted. Unaposikia neno la Mungu limechoma moyo wako mpaka unauma, usitoke hapa. Watu wengi wakishasikia wanaongea vitu ambavyo vinagusa maisha yao wanakimbia. Anaona kama ni pepo linakukimbiza. Chukua vile, that is your message. Unavyoombaga maombi, Mungu kwa nini mimi sifanikiwi? Mungu anakusemesha ufanikiwi kwa ajili ya hichi. Kuna huyu mwingine amesema hapa, anasema nimeacha wine. Ndio jibu lake. Amen, amen Paulina. Leo umeingia leo eh? Ah, nimekukurupua, neno limekukurupua kule uliko. Kwa hiyo unaposikia neno la Mungu limekugusa, ujue ni ngome inavunjwa kule, ule ufahamu wa zamani wa mambo ya zamani unapasuliwa, unawekewa vitu vipya. Kwa hiyo ili neno likae ndani yako, nilishafundisha hapa, lazima ufahamu wa zamani, mfumo wa zamani utolewe. Yaani unakuwa kama vile inatolewa nani, waya fulani unatolewa wa mfumo wa zamani uliokuwa na system imeunganishwa kule kuzimu kufanya mambo ya dunia, unaanza kutolewa. Unavyotolewa ndio unauma, wanavyotolewa ndio maana moyo unauma. Unaposikia roho inauma, lile neno limekuchoma, Ni ule waya unauma kwa sababu ngome inavuliwa. Sasa inawekewa CD memory ambayo itaanza kukutana na vitu vya kukuunganisha kiroho katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa roho. Utakuta saa nyingine unabishana na neno, ah, wapi? Siwezi. Siwezi kumwacha. Mwenyewe ninavyompenda, yani kwa kweli moyo wangu. Utashindana hivyo lakini hutazaa matunda. At last utakuja wakati uko hoi. Ndiyo, neno la Mungu ni moto ulao. Linakuchoma kama moto, lakini linakujenga, linakuponya, linakupeleka viwango vingine. Na nafsi yako inapotolewa kwenye mikono ya adui, lazima utoke kwa kuumia. Adui shida yake ya kutoe kwa kukuumiza kule, lakini lengo la Mungu ni wewe kukuokoa. Neno la Mungu linasemaje? Atakayeipenda nafsi yake ataiangamiza, lakini atakayeiangamiza nafsi yake ataikomboa na mauti, ataikomboa na kuzimu, ataikomboa na shimo. Lazima ukubali kuiangamiza nafsi yako. Wherever wakinikasirikia, wasiponikasirikia, shauri zao, nimeamua sasa hivi nakata connection, sitaki hayo mambo tena. Kuna mtu baada ya kumwambia yule mwanaume, mimi nimeokoka, sitaki tena maisha yale tuko tunaishi zamani, yule mwanaume alimletea zawadi, akamwambia, wewe ndio wanawake niliokuwa nawataka, nilikuwa nasubiri kila siku. Mwanamke mwenye hofu ya Mungu. Kweli Yesu ameingia ndani ya maisha ya mke wangu. Ndipo alipotangaza ndoa na kumuoa. Na yule mwanaume akasema, kweli sitaki tukusane wala sitaki tufanye nini, kwa sababu na mimi nilikuwa nabeba mikosi, mambo yangu yalikuwa yaendi. Sasa wewe unaekaa kimya, unaogopa ukisema hivyo utaachwa. Mfiche Yesu uone kama atakutetea. Mfiche Yesu. Subiri uolewe vizuri, alafu ingia kwenye ndoa uone huyo Yesu wako utakapotaka kumtambulisha, utamtambulisha kwa nani wakati hukumtambulisha before. If we want to put God is alpha, put now kwenye maisha yako. Kwa hiyo nafsi yako usipotaka kuiangamiza, yenyewe itakupotosha. Nafsi yako lazima ikombolewe, itolewe kwenye vitu vyote ambavyo havina faida mbele za Bwana. Ndani ya nafsi ndipo shetani anakoweka vitu vyake, ni storage yake ya kuweka vitu vibaya. Leo kataa. Jamani, kuna vitu mimi naendelea kuvikataa mpaka leo. Endelea kuvikataa, jichunguze, usijione uko perfect, usijihesabie haki. Endelea kukataa, endelea kukasema. Mimi kuna mtu mwingine kaniambia hapa, anasema yeye ana kiburi, sijui ana nini. Kataa, sema kwa damu ya Yesu. Hicho kiburi kitakuangamiza, kitakuletea maangamizi kwenye maisha. Hakina faida. Chochote ambacho sio cha Yesu hakina faida. Tutakuja kuona kumwabudu Mungu kwa namna nyingine ambayo tutashughulika, tutaiongelea tena nafsi, tutaomba tena. Lakini leo twende tukaikomboe nafsi yako. Wherever imefungwa mahali gani, popote ilipo naswa, imefungwa kwa maneno ya watu, imefungwa kwa wewe mwenyewe. Tumeona hapa kwamba mtu ukisema mwenyewe kwa maneno yako unajifunga nafsi yako. Wherever ulisema, oh, mimi sitaki kuolewa, nataka niolewe na tajiri. Tajiri anatafutwa mpaka leo na hamna tajiri anayeonekana. Kwa hiyo miaka inaenda unasubiri tajiri, wakati utajiri ni wako wewe mwenyewe binafsi. Kwa hiyo twende tukashughulike hicho kitu. Yote uliyoyasema mabaya leo ukayafute kwa damu ya Yesu. Ukayafute kwa damu ya Yesu. Unayajua hapo ulipo. Chochote ambacho unajua, komboa nafsi yako kutoka kwenye hicho kifungo. Damu ya Yesu itembee kunena mema. Komboa nafsi yako popote uliko kufunga. Kama ulifungwa na kitovu chako ulipokuwa unazaliwa, kuna maneno yalifunga nafsi yako, yalisemelezewa pale. Kama kuna maneno yalisemelezewa sehemu, ulijipeleka wewe mwenyewe kwa mganga. Nafsi za watu zimefungwa, hata kwa wengine kwenye ndoto, kwenye usingizi. Umejiona upo sehemu ambayo hauielewi. Hebu leo komboa nafsi yako. Komboa nafsi yako leo, itoe mahali popote pa ilipo. Mimi nakwambia utaona mabadiliko, utakuja kunishuhudia.
Utaona makubwa, utakuja kunishuhudia. Leo tunaenda kuita popote ilipo kwa damu ya Yesu. Ninakomboa nafsi yangu, ninaitoa kwenye shimo la kuzimu, ninaitoa kwenye mauti, ninaikomboa kwenye kila kifungo. Haijalishi ni waganga walinifunga, haijalishi ni wachawi walinifunga, haijalishi ni nani alinifunga. Kama alinifunga kupitia nguo yangu, kama alinifunga kupitia pesa niliyompa, kama alinifunga kupitia zawadi niliyompa, kama alinifunga kupitia chochote kile, alipeleka jina langu mahali. Yaani wewe omba kwa kumaanisha leo, ita nafsi yako, taja jina lako. Naita nafsi, mimi naita nafsi ya Vera popote ilipo, kama iko kule Tanzania, iko Dar es Salaam, iko mahali popote makaburini, leo ninaikomboa kwa damu ya Yesu. Ninaita nafsi yangu toka, ninaita nafsi yangu, utaona leo mambo ya ajabu kwenye maisha yako leo. Komboa nafsi yako leo. Nafsi ndio inakaa kifungoni. Na hayo maombi wewe unaomba kila siku, unapoomba komboa nafsi yako, peleka damu yako, damu ya Yesu kwenye nafsi yako. Ndiyo mahali ambapo connection hata ya wewe kuota ndoto mbaya ni nafsi imekaa mahali pabaya. Kwa hiyo lazima katika ulimwengu wa roho ipeleke taarifa mbaya na wewe uote ndoto mbaya. Kwa hiyo kile unachokiota ndivyo ulivyo, au ndicho kilichofanyika, au ndiyo historia ilivyo sasa hivi, au ndiyo hali ya mazingira unayoipitia. Kwa sababu ndoto inakuja kwa namna tatu: wakati uliopita, wakati uliopo, au wakati ujao. Na ndio maana wanasema ndoto za alfajiri, za asubuhi asubuhi ni ndoto ambazo action yake inaweza ikatokea immediate. Kwa hiyo ni ya kuomba haraka sana, ya kuifanyia kazi haraka sana. Kwa hiyo unapoota ndoto alafu ukaona mpaka umeshtuka mambo yajawa mazuri, komboa nafsi yako. Komboa nafsi yako itoke kwenye madhabahu za kuzimu, itoke kwenye madhabahu za kichawi. Imekamatwa kule, inafanyiwa kazi. Leo wakutapike wote waliokupeleka kwa waganga, wote waliokusemea maneno. Jamani, watu wakikaa vikao kukusengenya, wanaifunga nafsi yako pap, unajikuta una amani. Futa kwa damu ya Yesu. Kuna maneno uliyoyasikia na mengine hukuyasikia, yamefunga nafsi yako, ndio yanayokutafuna sasa hivi, ndio yanayokushughulikia. Kuna wakati mwingine ukikaa unawaza, unasema kwa sababu yule fulani alisemaga. Mwingine anakuja kukwambia kwa sababu nasikia watu wanasema hiyo ndoa yako itadumu, kumbe yeye ndo ana mpango isidumu. Wewe pale pale kumkata maina uambie uongo wao huo, ninafuta kwa damu ya Yesu. Sasa kama ukusema wewe ukabishana kibinadamu, waache waseme iki nikiachwa nisipoachwa shauri zao, kwani wao watapata faida gani? Utaachwa kweli. Wao faida hawataipata, lakini wewe cha moto nao utakipata. Kwa hiyo nenda kafute sasa hivi kwa damu ya Yesu chochote ulichokisikia au hujakisikia, iwe uongo iwe ukweli, unahisi wanawezekana walifanya au hawakufanya, omba leo kwa damu ya Yesu kila kitu kipate kukuachia katika maisha yako, kipate kukuachia katika njia zako, kiachilie chochote kilichoshikilia cha kwako. Ni cha kwako, kikuachie upate nafsi yako, uwe na amani. Jamani, kama huna amani kwenye lolote ile, ni nafsi imeshughulikiwa, sehemu imeshikwa, ndio maana huna amani na lile jambo. Haleluya. Tuingie kwenye maombi basi. Baba, ninakushukuru. Baba, ninakuinua. Baba, ninakutukuza. Ninakurudishia sifa, heshima na utukufu. Ninasema asante kwa wema wako. Ninasema asante kwa fadhili zako. Ninasema asante Bwana. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna wa ukombozi kama wewe. Katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai. Baba, ninakuja mbele zako e Mfalme, ninaliinua jina lako Bwana, ninainua jina lako e Yesu. Ninasema asante kwa ajili ya kusanyiko hili, ninasema asante kwa ajili ya kila mmoja, ninasema asante Bwana kwa jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Asante kwa upendo wako Bwana, asante Bwana kwa wema wako, asante Yesu kwa fadhili zako, asante Bwana kwa wema na fadhili zako. Unastahili sifa Yesu, unastahili kuinuliwa, unastahili kutukuzwa, unastahili Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Ninakuja mbele zako Mfalme, ninakuja mbele zako Bwana kwa hii neema uliyoiachilia ya kwenda kufunguliwa nafsi, popote nafsi zilipokamatwa, popote nafsi za watu wako ziliposhikiliwa, leo tunakomboa nafsi, leo Tunakomboa nafsi popote zilipokamatwa katika ulimwengu wa giza, katika ulimwengu wa roho. Ninakomboa nafsi, ninaitoa kwenye mikono ya kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaitoa kila mahali iliposhikiliwa, iliposhikiliwa na nguvu za kipepo, iliposhikiliwa na nguvu za mizimu, iliposhikiliwa na nguvu za wachawi, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nafsi yangu, oh, ninakukomboa, ninakutoa huko kwa damu ya Yesu. Haijalishi kuna uhalali gani, haijalishi walitumia uchawi, haijalishi walitumia nguvu gani, leo ninakomboa nafsi kutoka kwenye maneno ya maadui, kutoka kwenye maneno ya watesi, wale wote wanaotutesa, wale wote wanaotukandamiza, wale wote wanaotutaabisha, wanataabisha nafsi zetu. Ndio maana watu hawana raha, ndio maana watu hawana amani. Wako ndani ya wokovu lakini hawana amani. Leo tunaachilia damu ya Yesu kukomboa hizo nafsi, kuzitoa kwenye mateso, kuzitoa kwenye vifungo, kuzitoa kwenye hali ngumu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ninakomboa nafsi, ninazitoa kwenye vifungo, ninazitoa kwenye mateso, ninazitoa Bwana kwa jina la Yesu Kristo. Tunapeleka damu yako kule vijijini, mahali popote, kwenye vilinge vya waganga, kule kote Bwana, tunaachilia damu yako, tunamwaga damu yako, damu yako itembee, damu yako itembee. Wewe ni Mungu wa kweli, wewe ni mtetezi, wewe ni kimbilio, hakuna kama wewe. Tunaachilia damu, tunaachilia damu, tunakomboa nafsi. Kazana kuomba, komboa nafsi yako popote ilipotekwa, komboa nafsi yako kutoka kwenye maneno. Umejifunga wewe mwenyewe, ukalaani ndoa yako, ukalaani maisha yako, ukalaani kila kitu chako kwa damu ya mwana kondoo. Leo ninakomboa nafsi, leo ninakomboa nafsi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu ninakomboa nafsi, nafsi yangu na mauti, nafsi yangu na mabaya, nafsi yangu na kila kitu kibaya, leo ninaikomboa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe nafsi yangu, ninakutoa kwenye maneno, maneno ya watesi, ninakukomboa. Kila baya lililonuiwa halitafanikiwa, kila baya lililosemwa halitafanikiwa, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Ewe nafsi yangu, ninakukomboa. Ewe nafsi yangu, umuhimidi Bwana. Ewe nafsi yangu, utoke kwenye vifungo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Ita nafsi yako itolewe kwenye magonjwa, ita nafsi yako itolewe kwenye mateso, ita nafsi yako itolewe kwenye vifungo, vifungo vya mizimu, vifungo vya kichawi, kwa damu ya Yesu ninaikomboa. Adui hautakaa kwenye nafsi yangu. Oh, nafsi yangu ni hekalu la Bwana, katika jina la Yesu. Achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu. Nafsi yako iachiliwe, nafsi yako ikombolewe, nafsi yako itolewe kwenye madhabahu za kuzimu, kwenye madhabahu ya kipepo, kwenye madhabahu za kiganga, kwenye madhabahu za kishirikina, katika jina la Yesu. Endelea kuomba, ita nafsi yako, ita nafsi yako itolewe huko, itolewe huko kwenye njia za upotevu, kwenye njia mbaya, kwenye madhabahu mbaya, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazana kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, nafsi yako ikombolewe, nafsi yako itolewe, nafsi yako itolewe, irudishwe, irudishwe mahali pake, irudishwe mahali pake. Hauna amani, kila wakati unalia. Komboa nafsi ya mume wako, komboa nafsi ya watoto wako kwa damu ya Yesu. Oh, ninakomboa nafsi ya mama yangu, ninaitoa kwenye vifungo vya magonjwa ya kusahau kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu ninakomboa nafsi kwa damu ya mwana kondoo, ninakomboa nafsi kutoka kwenye mikono ya adui, kutoka kwenye vikao vya adui, ninaitoa orakosoto, ninaitoa nafsi, ninaikomboa nafsi, ninaitoa nafsi yangu kwa jina la Yesu. Haitataabishwa tena, haitateswa tena, haitateswa tena katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haitateswa, haitanisumbua, haitanisumbua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Kwa damu yako Yesu yenye nguvu, kwa uweza wa nguvu zako, kwa mamlaka ya damu yako, katika jina la Yesu Kristo Nazareti, Mungu aliye hai, katika jina lako Yesu la thamani, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu yenye mamlaka, ninaendelea kukomboa nafsi, ninaendelea kukomboa nafsi, nafsi yangu na kuzimu, nafsi yangu na mauti, nafsi yangu Bwana na kila uharibifu, na kila uharibifu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, uharibifu wote na kuzimu, mamlaka zote za kipepo, kwa damu ya Yesu Kristo ninakomboa nafsi za watoto wangu, rako soto rako saka, ninatoa kwenye madhabahu zote kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Kazana kuomba, komboa nafsi yako, itoe kwenye madhabahu, itoe kwenye vifungo, itoe kwenye mamlaka za kuzimu, itoe kila mahali. Nafsi yako irolewe, nafsi yako irudishwe, nafsi yako itolewe kwenye mashimo, nafsi yako itolewe kwenye mashimo. Ndio maana mambo yako hayaendi, nafsi yako imefungwa. Oh, wanakulimoti, wanakukontrol kuzimu. Kuanzia leo unatolewa, hawatakuona tena, hawatakufuatilia, hawatafuatilia maisha yako, hawatafuatilia njia zako, hawatakumonita kwa damu ya Yesu. Oh, damu ya Yesu inenayo mema, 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 inakukomboa, inakutoa kwenye mauti, inakutoa kwenye vifungo, inakutoa kwenye shida, inakutoa sasa. Oh, kazana kuomba leo, utolewe nafsi yako, wapate kukuachia, wakutapike leo kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu, wakutapike na kukuacha katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina lako Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, wapate kukuachia, wapate kukuachia, wapate kukuachia katika jina la Yesu, wapate kukuachia. Waachie maisha yako, waachie watoto wako, waachie njia zako katika jina la Yesu. Nafsi yako ikombolewe, nafsi yako ikombolewe. Komboa na kila kitu chako, komboa na kila kitu chako, toa na kila kitu chako walichokikamata. Walipofunga nafsi yako, walifunga na maisha yako, walifunga na vitu vyako, leo vikombolewe. Oh Jesus, warejeshe kile walichokuteka nacho. Tangu ulipotekwa nafsi, maisha yako yalibadilika. Oh, kazi yako ilinyang'anywa. Oh, ndoa yako iliibiwa. Oh, ukawa ufanikiwi tena. Leo nyota yako irejeshwe, nafsi yako irejeshwe, na nyota yako irejeshwe. Mabadiliko kwenye maisha yako yaanze kuonekana, uanze kupiga hatua sasa, uanze kutembea sasa, uanze kumuona Bwana. Oh, nafsi yako irejeshwe. Oh, nafsi yako irejeshwe. Kazana kuomba, rejesha nafsi yako, rejesha nafsi yako, rejesha nafsi yako kwa damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu itembee mahali popote. Kule kijijini wamekamata nafsi, unakuwa Dar es Salaam lakini unaishi kila siku ndoto zako za kijijini, umeshirikishwa kwenye madhabahu za kichawi, unaota huko na wachawi kule kuzimu. Oh, kuzimu ikutapike. Oh, kuzimu ikuachie. Oh, kuzimu ikutapike katika jina la Yesu. Oh, kuzimu ikutapike leo, kuzimu ikutapike leo, kuzimu ikutapike leo kwa damu ya mwana kondoo. Kuzimu ikuachie. Ewe kuzimu, unasikia neno la Bwana, achia watu wa Bwana kwa jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo unaachia watu wa Bwana katika jina la Yesu. Haijalishi kuna uhalali gani wa kukamata hao watu, haijalishi kuna sadaka, haijalishi kuna kafara. Leo tunataja damu ya Yesu. Damu ya Yesu inanena mema, inawalipia fidia, inawatoa huko kwa jina la Yesu. Wanatolewa kule, wanatolewa kule, wanatolewa kule, wanatolewa kule katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Omba katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kazana kuomba, omba katika jina la Yesu. Komboa nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu, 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 katika jina la Yesu. Kazana kuomba. Oh, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu inenayo mema, damu yako Yesu ya ukombozi, damu yako Yesu ya ushindi, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu tunakomboa nafsi, tunakomboa nafsi, tunakomboa nafsi kwa damu ya Yesu. Komboa nafsi yako, itoe kule ilikokamatwa, itoe kule ilikoshikwa, ingofoe kwa nguvu, hata kama kuna vifungo vigumu. Oh, ing'oe nafsi yako, itoe, achilia damu ya Yesu, inaenda kuharibu kile walichoshikilia.
Shikilia kwa damu ya Yesu. Komboa fikra zako, komboa fahamu zako kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Leo upate kubadilishwa, leo upate kubadilishwa, leo upate kubadilishwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, tunaenda kinyume na mamlaka za kuzimu, tunaenda kinyume na mamlaka za kipepo, tunaenda kinyume na nguvu za kichawi kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Oh, tunaenda kinyume leo, zinaenda kukuachia kwa damu ya Yesu, zinaenda kukuachia popote waliposhikilia kwa damu ya Yesu, chochote walichofungia nafsi kwa damu ya Yesu, kama waliiba nguo zako kwa damu ya Yesu, kama wamekufunga usingizini kwa damu ya Yesu, unakufunguliwa na kuachwa huru katika jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo, endelea kukomboa nafsi yako, itoe kwenye mitego, itoe kwenye vifungo. Komboa nafsi yako, kondoa nafsi yako katika jina la Yesu Kristo. Anzeti Mungu uliye hai, kwa damu yako Yesu Kristo, anzeti Mungu, kwa damu yako Yesu ya thamani, kwa damu yako Yesu yenye mamlaka, kwa damu yako Yesu ya ushindi, kwa damu yako Yesu yenye uweza. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna mwenye uweza kama wewe, hakuna mwenye mamlaka kama wewe, hakuna ushindi kama wewe. Endelea kuomba, iko neema ya kufungua nafsi yako, itoe mahali ilipokamatwa, itoe mahali iliposhikwa, inakutumikisha. Iambie nafsi yangu, ninakutoa kwenye roho za kiburi, kwenye roho za kiburi, ninakomboa nafsi yangu kwenye tamaa za dunia, ninaitoa nafsi yangu kwenye tamaa za kipepo, ninaitoa nafsi yangu kwenye ulevi na uzinzi, kwa damu ya Yesu ninaitoa kule, haitanitumikisha, haitanitumikisha kwa jina la Yesu Kristo. Andeti Mungu uliye hai, kwa damu yako Yesu, kwa damu yako Yesu, ninaendelea kufungua nafsi kutoka kwenye vifungo vya ziki na magonjwa kwa damu ya Yesu. Fungua nafsi yako kutoka kwenye mitego ya ndoto mbaya za wafu kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Nafsi yako popote ilipofungwa kwa damu ya Yesu ikapate kukuachia katika jina la Yesu. Nafsi yako imefungwa na maneno yako, leo naenda kuifungua kutoka kwenye maneno niliyojitamkia. Ninajifungua na kujitoa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninayafuta katika ulimwengu wa roho, ninayafuta katika ulimwengu wa mwili, ninayafuta katika ulimwengu wa nafsi, ninayafuta kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Ninafuta kila maneno, ninafuta, yatasimama kwa damu ya Yesu. Ninatoka kwenye hicho kifungo kwa damu ya mwana kondoo. Ninatoka kwenye kifungo kwa damu ya Yesu. Ninajitoa huko walikonifunga kwa maneno yao. Damu ya Yesu Kristo hayatasimama, hayatafunga nafsi yangu, hayatatesa nafsi yangu katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo. Endelea kuomba, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako, itoe ilipokamatwa kwenye maagano mabaya, itoe nafsi yako imefungwa na maagano mabaya ulioagana na watu kwa kusema maneno yako kwamba wewe hatutaachana, tutaachana mpaka kufa, lakini kumbe haikuwa sio wa kwako. Leo hii ndoa yako ina vita kwa kuwa kule kuna kumbukumbu, nafsi imefungwa na maneno ya zamani. Katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu Kristo, futa mengine uliyasema hata mbele za Mungu, lakini hujasema. Biblia inasema Ukijifunga kwa nadhiri yako kwa damu ya Yesu Kristo. Ulisema we mwenyewe. Haleluya, amen. Unasema we mwenyewe, Mungu nipatie ile kazi, nisipopata ile kazi basi nisipate kazi nyingine. Mpaka leo umefungwa, hauna kazi. Kuna maneno ulitamka kwa damu ya Yesu, yale maneno tunakudisconnect sasa kwa damu ya Yesu, na hayo maneno tunakudisconnect na kukufungua kwa damu ya mwana kondoo, damu inenayo mema kuliko ile ya Abili. Kwa damu ya Yesu tunatenga kila roho, damu ya Yesu. Maneno ulisema katika usichana wako, ulisema katika utoto wako, ulisema na wenzako, lakini maandiko yanasema hata binti akisema yale maneno, kama mzazi hakuyafuta yale maneno yatasimama. Leo tunafuta kila maneno, ninafuta kila maneno, ninafuta kila maneno, ninafuta kila maneno katika jina la Yesu. Ninafuta kila maneno katika ulimwengu wa roho. Leo yananiachia, leo yananiachia kwa damu ya Yesu. Haijalishi yamekaa miaka mingapi, oh, ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, leo ninaenda kuyafuta kwa damu ya Yesu. Ninayoyakumbuka na nisiyoyakumbuka, ninajikung'uta, hayatanishikilia, hayatatembea nami, hayatanishika kwa damu ya Yesu. Oh, maneno mabaya, oh, viapo vibaya, oh, nasiri mbaya, achia maisha yangu kwa damu ya Yesu. Oh Jesus, yes, achia maisha yangu. Yes, hautanishika mimi, hautaushika uzao wa tumbo langu katika jina la Yesu Kristo. Kwa damu yako Yesu, kwa nguvu zako Bwana, wewe ni Mungu. Oh Bwana, ninaiangamiza nafsi yangu ili niweze kuikomboa kwa damu ya Yesu Kristo. Ninaiangamiza kwa kuitengua kule iliko, haijalishi wameifunga na nini. Bwana, ninaenda sasa katika ulimwengu wa roho, ninaenda sasa katika ule ulimwengu wa roho, kule kwa waganga wa kienyeji, oh, nilikoenda mwenyewe kwa akili zangu, oh, kule nilikopelekwa, leo ninaenda kujitengua pale na ile madhabahu na zile sadaka nilizotoa, ninaachilia damu ya Yesu pale. Oh, ninajitenga kwa damu ya Yesu, ninajikomboa nafsi yangu, ninakomboa vyote vilivyopelekwa pale kwa damu ya Yesu. Jesus. Yawezekana walipeleka kucha zangu, hayawezekana walipeleka nywele zangu, oh, yawezekana walipeleka nguo zangu za ndani. Leo ninaachilia damu ya Yesu, leo ninaachilia damu ya Yesu, inaenda kunena mema, inaenda kutetemesha kule. Madhabahu zinanicheua, madhabahu zinanitapika, madhabahu zinaniachia. Oh, kwa kuwa iko neema imeingia. Oh, kule kijijini walikonishika, iko neema imeingia pale. Madhabahu zinaanza kuniachia, madhabahu zinaanza kuniogopa, madhabahu zinaanza kutetemeka katika jina la Yesu. Yes. Omba mahali ulipo, omba mahali ulipo kwa damu ya Yesu Kristo. Komboa nafsi yako, komboa nafsi yako, komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu. Oh, ninafungua nafsi yangu, sitakuwa kwenye huzuni, sitakuwa kwenye huzuni. Oh, leo huzuni mwisho. Leo ninatangaza furaha. Nafsi yangu inaenda kuwa huru, nafsi yangu inaenda kuwa huru, nafsi yangu inaenda kuwa huru kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Endelea kuomba. Komboa nafsi yako na mauti. Unaota ndoto za wafu, unaota ndoto za majeneza, unaota ndoto za vifo vifo, huko kwenye misiba. Komboa nafsi yako huko, isipelekwe kuelekezwa huko, kwa damu ya Yesu Kristo, kwamba wewe sitakufa. Komboa nafsi yako kwa damu ya Yesu Kristo. Kazana kuomba, kazana kuomba, ukikomboa nafsi yako. Komboa nafsi yako na mauti.
Komboa nafsi yako na vifo. Komboa nafsi yako Bwana kwa damu ya Yesu Kristo. Jitenge na kila hali kwa damu ya Yesu. Jesus. Jesus. Katika jina la Yesu. Amen. Mungu awabariki. Mungu awabariki na watakia usiku mwema. Utaendelea kuomba we mwenyewe hayo maombi. Amen, amen, Patience. Amen, Umi. Amina. Amina. Ukiwa unaona unakosa amani kazini kwako, mambo yanaendelea, ujue nafsi yako imekaliwa kikao. Mboma Msendo, amen. Amina na Brenda, Anena Brenda, Brenda. Amen, Koniko Belo. Amina, Amina Dorothy, Amina Helen, Mam Jap, Dorothy, ameni, nimefunguliwa, haleluya. Hakuna labda kama ukuomba, lakini kama umeomba haya maombi utamwona Mungu kwa namna kubwa sana. Maombi ya kifungo cha nafsi waga yanafanya kazi haraka sana. Unaweza ukaota ndoto ya vita, lakini endelea kuomba hayo maombi mpaka uone kuna vitu vinafunguka kwenye maisha yako. Amina Rose, haleluya. Hongera kwa kufunguliwa. Asante Bel. Basi niwatakie usiku mwema. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Mlale salama walioko Marekani. Ninajua ni jioni sasa hivi. Jioni njema. Mungu atutie nguvu. Ameni beautiful as Sukuma, tunashukuru. Amina, asante. Nami nashukuru. Furaha, amen, nashukuru sana. Mungu awatie nguvu, ila endelea kuomba ya maombi. Amina, ameni. Nami oh, haleluya Jane, haleluya, asante Jane, nami I love you too. Amina, amina, asante Mboma. Dorothy huko Kigali kumbe. Basi mimi najuaga huko hapa. Okay, barikiwa sana. Amina, asante sana. Jamani, endelea kuomba haya maombi. Wewe ulioko huku Marekani, kama ni mchana usiku, leo ndio maombi uyafanye ya kukomboa nafsi yako. Utamuona Mungu. Ni maombi ambayo yana nguvu. Mimi nayaomba kila siku. Yaani asubuhi nikiamka, ninaombaga nafsi yangu, ninaikomboa na roho yoyote iliyonivamia through ndoto. Yaani mimi kwangu ni yote ndoto mbaya, ni yote ndoto nzuri, lakini najuaga shetani usiku ndo muda wake wa kupanga vitu vyake. Kwa hiyo lazima, yani maombi yangu asubuhi ni process, ni maombi haswa, sio tu namshukuru Mungu afu navaa si naondoka. Ni process. Ndio maana nachukua muda mrefu sana. Naombaga zaidi ya 1 hour asubuhi tu nikiwa naomba. Tena mara nyingi asubuhi nachukua muda mrefu zaidi. Wakati wa usiku, wakati wa kulala, naomba maombi marefu sana. Kwa sababu unaijua adui anafanyaga kazi wapi. Uyarudie tena usiku. Japokuwa haya maombi mwanzo yatakuwa kama hayana sauti. Nimekumbuka kuna kitu nilikuwa sikiseti vizuri. Ndio maana unaona napeleka YouTube. Lakini napeleka YouTube kwa sababu kuna watu wengi wanahitaji, hawana Instagram na wanashare na watu ambao hawana Instagram. Vile vile network ya Tanzania wakati mwingine inasumbua watu wengine kurudia kwenye Instagram. Kwa hiyo ndio maana najitahidi niweke na YouTube pamoja. Bwana Moses, wow, Moses habari yako? Naomba maombi please, nahitaji mke toka kwa... Wewe mke wa nini sasa hivi? Kwanza ufunguliwe. Wewe unatakiwa ufunguliwe kwanza, alafu ndo utapata mke. Moses kutoka DC, Washington, I think so. Wewe unatakiwa ufunguliwe kwanza Moses, ufuatilie maombi, fuatilia sana maombi haya ya kufunguliwa. Si unakumbuka ulivyotuambia siku ile mambo gani yanakusibu? Unatakiwa ufunguliwe kabisa. Oh, kalete ile remote. Ufunguliwe kabisa, alafu ndio uweze kuanza kuona mwangaza sasa. Sasa hivi hata ukipata mke kwa yale mambo uliyoyasema pale, Mtagombana tu, kwa sababu ukishakuwa na maroho kama hayo ya ma spiritual husband au ma spiritual wife, kazi yao ni kuvuruga kuvuruga relationship. Kwa hiyo watu wengi sana usione ndoa zinavurugika, ni yale madudu bwana. Yakisha linakuwa limetulia linakuruhusu upate mme, lakini litavuruga wewe, unajikuta huna mudi. Hujisikii kulala na mke wako, hujisikii kulala na mume wako. Unamuona mume wako kama ananuka wakati hata anuki. Unaanza kumuona si upoje upoje, si unamuonaje onaje kama waajabu ajabu. Ni hayo madudu, achana na hayo maroho. Hayo maroho ndio yanayovuruga ndoa za watu wengi sana. Yatamtafutia mwanaume mwanamke mwingine anamuona kama ndo mwanamke. Wewe ukimwangalia mwanamke kimwili unaona hichi kitu gani, kituko gani hichi? Wewe bonge la nini wanaitaga? Wanaita peace. Bonge la peace. Lakini kilichompeleka kule hakijulikani. Na alikupenda kweli kweli, kila mtu anajua. Na mwanamume the same, mwanamke the same, mume wake ni mzuri kabisa, lakini anajikuta ana date, anachiti na vitu vya ajabu. Yaani tena anajisahau kabisa, yani anaona burudani, yani yule mwanaume wake si anamuonaje, yani anatamani alisukume huko. Yaani hata kama analala naye, analala naye tu basi nifanyeje, lakini yani angejua. Yaani angejua. Oh yes. Have David. Ni kweli tutafanya maombi special kwa ajili ya spiritual husband and spiritual wife. Tutafanya hata kesho. Ngoja tuyafanye kesho. Kalete remote. Nyinyi wenyewe mnabonyeza wakati hujui. Kwani unabonyeza sasa? Ngoja nimuite daddy. Ngoja nimuite daddy aje kumshughulikia. Kwani unabonyeza wakati hujui? Unaenda kusubiri, subiri nimalize. Umesikia? Subiri nimalize afu utaingia kuomba, okay? Tutaenda kutengeneza TV, sawa? Basi ndio hivyo, tutaomba kesho. Tuombe kesho. Tusianze kuweka appointment hiyo wakati kitu kimeletwa hapa kama vile nani, kama vile neema fulani. Tuombe kesho. Haya mavitu ndio yanavuruga network, I mean relationship ya watu wengi sana. Mtu anakuwa mtu wa mamudi mudi tu, yani ameamka yuko hivi kituko kituko. Yani you know ndio kazi yao. Kwa hiyo tutaenda kuomba kwa ajili yako, hata kama lipo siku nyingine umeota, kuna uwezekano umeota siku moja tu, umeota unatembea na hilo jitu usingizini. Usitegemee ni siku moja. Na watu wengi sana nilishawahi kusema hawabebi mimba ni kwa ajili ya hayo madude, hayataki uchafu, hayataki ubebe mimba. Na lile dude ukitaka kuona linakutoka, litatoka siku huko kwenye period tu ndo litakuachia. Na mengine yanakuingilia hata ukiwa na period. Haya madude ni madude mabaya sana kwenye ulimwengu wa maisha ya mwanadamu, na yanaharibu maisha ya mtu kabisa, hakuna kitu utafanikiwa. Na unaweza ukasema uliona mara moja tu zamani tu ndo niliotaga hivi. Tayari lina agano na wewe, linasubiria muda lifike litake kukutawala sasa. Linakufunga usipate mwanaume, linakufunga usipate mwanamke, linakufunga usizae, au limesha kuzalisha watoto kule ulimwengu wao wa ujinini huko. Usiogope Rose, hata kama una vita ya ndoa yako, lakini nataka nikwambie yupo Mungu ambaye atafanya kitu tofauti. Yaani unaweza ukasema unajiandaa, lakini utajiandaa before kuolewa. Lakini bado ukienda kuolewa, unachotakiwa ni wakati wote wewe uwe ni wakati wa vita. Lakini na hata sasa hivi haujachelewa. Haijalishi unapitia situation gani ya ndoa yako. I know unapitia situation mbaya, lakini usiogope. Na kikubwa, kubali kurudi chini. Ndoa nyingi sana zinashindwa kurudi hata kama mtu anaenda kwenye maombi kwa ajili ya ego spirit. Watu, kila mtu hataki kushuka. Kila mtu anaonekana ataonekana mjinga. Haijalishi alikwambia maneno gani mabaya ya dharau, ya kero. Wewe kubali ili uweze kuponya. Usipokubali kuiangamiza nafsi yako, hutaiweza kuiponya. Umesikia eh? Kwa hiyo Mungu atatenda jambo haijalishi hata kama mmekaa miaka 10. Kubalini tu, kwa sababu mnamfurahisha Mungu, hamumfurahishi mwanadamu. Wapo watu unaona wanaku advise mambo yako ya ndoa, lakini hao hao ndio ambao ukitaka ndoa ikipona watakasirika. Sasa hivi wanakutiatia maneno kwa sababu wanaona unapitia katika heka heka. Lakini wewe simama na Mungu ukitaka breakthrough.
Kwa sababu kuna maneno utaongea kwa hasira, wakikuletea maneno. Wote tumemwona yuko na mwanamke, utaongeaongea maneno. Siku mnarudiana wanayaleta yote kwa yule mwanaume, ugomvi unaibuka tena. Kwanza alisemaga hivi, hey, mmerudiana, maajabu. Alisema hawezi kurudiana na wewe kwa sababu kwanza sijui una nini, sijui una nini, sijui una nini. Wewe mwenyewe ulilopoka mwenyewe unaanza inabidi uanze jasho tena linatoka. Vurugu inarudi pale pale. Sawa. Lakini sasa ukitaka vile vile kuomba ya maombi ya spiritual husband uje kuendelea nayo wewe mwenyewe, na hata saa nyingine kufunga ufunge. Kuna wengine wameingiliwa na hivi viroho wakiwa watoto wadogo sana. Kwa hiyo kama hiyo roho imekuingia ukiwa mtoto mdogo sana, usitegemee kama itatoka siku moja. Tutaenda kuomba kesho, tutayapiga sana. Tutapiga mpaka utasikia linakuja kukupa talaka usingizi, linavua pete. Haya, huyu mwingine anasema yeye ana hasira mpaka akishikwa mkono anaona kero. Haleluya, maumivu ya tumbo yameisha. Haleluya. Kweli Mungu ndio jibu lako la mwisho Rose. Yataisha na utayaona yanaenda vizuri. Usiogope, usijali. Kwa Mungu yote yanawezekana. Labda wewe uwe hutaki. Unajua saa nyingine Mungu anahitaji majibu, lakini majibu ya Mungu yanahitaji sana gharama. Yaani Mungu anaweza kukupa jibu ambalo unabidi uingie gharama kulifanya. Ndio maana kwa Mungu kunahitaji unyenyekevu. Kwamba atakwambia tu rudi, shuka, jifanye mjinga, utakubali. Unakuta mtu akubali. Kuna vitu ambavyo haviwezekani. Unamfuata mtu unajifanya mjinga, lakini yule mtu anakuzodoa. Unajikuta naona mjibu.
Daddy,
Katika jina la Yesu Kristo.
Daddy, Baba, Daddy hajalala.
Mungu akuwezeshe. Ndio namfuata, lakini wewe si umeharibu. Naenda kumwambia kwamba wewe umeharibu.
Msimoni.
Yuko wapi?
Hayupo pale kebed.
Hayupo kwenye bed.
No.
Ameenda wapi?
Sijui.
Okay. Nitaenda kumtafuta. Basi niwaache usiku mwema, damu ya Yesu wafunike, mlale salama. Kesho ngoja niandae basi nondo za kwa ajili ya majini mahaba. Amina, barikiweni.